Mimi naitwa Daniel Mngoma Dicom, niko na mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson. Swali langu kubwa kwa siku hii hapa ya leo, naamini kwamba mwalimu umewahi kumsikia mwanamama au mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua.
Yes. Ndiyo, nimewahi kumsikia.
Unazungumziaje hizi taito zake? Kwanza mfalme, lakini kwa jinsia ya kike, na vile vile pia Mungu chini ya jua. Hizi ni title ambazo yeye anazitumia kujitambulisha mbele ya watu.
Asante sana. Kwanza Mungu chini ya jua. Sijaelewa concept iko namna gani. Kwa sababu leo hii wewe ukijiita Mungu chini ya jua unaona kwamba ni jambo linalowapa utata watu fulani wakikusikiliza. Kwamba binadamu unawezaje kujiita Mungu? Na umeona the way jinsi watu wanavyoanguka chini kumsujudia inaleta nini? Inaleta utata. Inaleta maswali mengi kwa watu. Lakini endapo mfano unakumbuka kulikuwa na mtu mmoja Kenya alikuwa anajiita Jehovah Wanyonyi. Alikuwa anasema mimi ni Mungu. Mimi ndo nimeumba hii dunia yote. Mimi ndo nilimtuma mtoto wangu Yesu aje afe duniani. Lakini ni mtu tu yupo Kenya hapo na watu wanamwabudu na nini, wanasema huyu ndio Jehova, na Jehova mwenyewe alikuwa na wake nafikiri watano. Umeona? Sasa mambo ya namna hii yanakuwa hayaleti maana. Labda kama kwa lile andiko Yesu aliloliongea, alikuwa anachukua andiko lile kutoka kwenye kitabu cha Zaburi, labda lile alilosema kwamba mimi nimesema ninyi ndinyi miungu. Okay, by the way ilikuwa ni Yohana 10:34 ambapo anaposema kwamba Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Kwa sisi kuwa wana wa Mungu it's okay, kwa sababu hata usemi wa Kiswahili fulani unasema mtoto wa nyoka ni nyoka, maana yake mtoto wa Mungu ni Mungu, lakini yeye huyu mtoto hawi Mungu, Mungu Baba. Kwa hiyo sasa concept hapo haieleweki. Je, yeye anapojiita Mungu chini ya jua anamaanisha Mungu chini ya jua mwana wa Mungu, au yeye Mungu ndo aabudiwe? Kwa watu wengine inawachanganya, kwa sababu pia unaona watu wamesujudia pale. Umeona akiwa anapita watu wamesujudu kama wale matherafi mbinguni wanavyosujudu pale na vitu vya namna hiyo.
Na labda tu nikuongezee kitu kingine mwalimu hapo, ni kwamba licha ya kujiita mfalme, kujiita Mungu chini ya jua, pia anajiita baba.
Sasa kujiita baba, hilo Bwana Dicom ni makosa. Yaani hilo nakuambia ukweli kabisa, hiyo ni makosa. Na sisi kama watumishi ni lazima tuweze kuongea ukweli. Lazima ukweli tufanye nini? Tuweze kuongea. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni jinsia ya kike. Mtu mmoja alisema Mungu anaga jinsia, au mambo ya Mungu au mambo ya rohoni huwa hayana jinsia. Lakini hilo ni jambo la uongo. Unaona? Angalia Mungu anapomuita Ibrahimu anamwambia Ibrahimu, nitakufanya baba wa mataifa na mkeo Sara atakuwa mama wa mataifa. Kama haangalii jinsia kivipi iwe hivyo? Haya, ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inaongelea habari ya Malkia wa Sheba. Kwa nini siongelee mfalme wa Sheba wakati yule alikuwa ni mwanamama? Anaitwa Malkia kwa sababu ya jinsia yake ya kike. Lakini Biblia hiyo hiyo kitabu cha Waamuzi 4:4 anaongelea kuhusiana na Debora nabii mke. Umeona, na ndio alikuwa muamuzi wa Israeli, ni kiongozi mkubwa. Kwa hiyo Mungu anajua. Angalia Uingereza. Kwani Uingereza sasa hivi ukijaribu kuiangalia ikoje? Si Malkia ndo anaongoza? Kwa nini wasimuite mfalme? Umeona? Kwa hiyo yeye swala la kujiita mfalme alafu pia watu wanamuita baba, kibiblia hiyo ni makosa. Ni jambo ambalo kifupi halipo.
Kwa maana hiyo tunamweka kwenye kundi gani Zumaridi? Kwa sababu sasa na mimi nahofia au nachelea kumuita Mfalme Zumaridi au Baba Zumaridi au Mungu chini ya jua Zumaridi.
Kimsingi kwamba unamweka kwenye kundi gani, wewe unatakiwa tu kuangalia mwenyewe kwa sababu kwanza hawezi akaitwa baba. Mungu anajua jinsia, umeona? Yaani Mungu alivyotuumba anaelewa kwamba huyu ni mwanamke na huyu ni mwanaume. Na ndio maana unaona hata katika Biblia, ndio maana nikakwambia ile Wafalme wa Kwanza 10 kuanzia 1, Biblia inaongelea habari ya Malkia wa Sheba. Lakini huyu Malkia wa Sheba, huku Sheba kwa sasa ni Ethiopia. Yeye ndio alikuwa kiongozi wa lile taifa la Ethiopia. Lakini kwa nini simuite mfalme? Kwa nini muite malkia? Ni kwa sababu jinsia yake. Umeona? Angalia mtu akisema Mungu hana jinsia. Angalia neno la Kiingereza, Mungu Baba huwa anaitwa nani? Neno la Kiingereza God.
God. Yeah.
Na kukitokea Mungu mke anaitwa goddess.
Yeah.
Umeona kwa nini kuwe na tofauti?
Kwa maana hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko sahihi kusimamisha shughuli zake za utumishi, kwa sababu nao walitumia vigezo hivyo hivyo kumsimamisha licha ya mambo mengine ya usajili, lakini walitumia vigezo hivyo hivyo. Ni mwanamke, kwa nini anajiita mfalme? Yeye ni mwanadamu, kwa nini anajiita Mungu? Na hivyo vigezo hivyo tu vilitosha kumsimamisha kufanya huduma kanisani, hata nyumbani.
Msimamo kama jinsi ambavyo serikali ya Tanzania ilimfungia, si kwamba walikosea, wale walijiridhisha kwa hatua muhimu na walijiridhisha kwa mambo muhimu ambayo waliamua kwamba hii huduma inabidi tuisitishe, kwa sababu ni huduma ngapi hazina usajili. Niliwahi kuona huduma fulani Dar es Salaam haina usajili, na waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola alikuwa anamwambia yule aliyekuwa ametumwa na yule kiongozi wa ile huduma ambaye anamuita baba yake wa kiroho. Kwa yule waziri wa mambo ya ndani akamwambia kwamba bwana, huduma yenu haina usajili, kwa hiyo jitahidini mpate usajili. Lakini hakusitisha ile huduma. No, isipokuwa sasa huyu sio tu usajili. Usajili ni serikali ni sikivu ya Tanzania, ingeweza kusikiliza. Lakini mambo hayo, kwanza wewe ni mwanamke ujiite mfalme, ni mwanamke watu wakuite baba, ujiite Mungu chini ya jua, na ushahidi kabisa upo, watu wanakusujudu. Ndio mambo ambayo sasa yamekuwa hivyo. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuwa macho tu. Msingi wa kanisa hauruhusu mambo ya namna hiyo licha ya serikali ya Tanzania, lakini msingi wa kanisa tu wenyewe hauruhusu mambo ya namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema Mungu yeye kama Mungu anasema usiwe na miungu mingine isipokuwa mimi, kwa sababu mimi ni Mungu mwenye wivu. Sasa kama Mungu ni Mungu mwenye wivu na mtu mwingine huko akajiita yeye ni Mungu huku chini ya jua, yani sasa nafikiri unaona jinsi ambavyo ukakasi unavyokuwa. Ndio maana Biblia inaposema kwamba kanisa limejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii, lazima tuweze kuangalia manabii na mitume ambao ni wa ukweli, achana na wa uongo. Kuna manabii na mitume ambao ni waongo, ambao ni wa ukweli, wao ndio wanatujengea msingi mzuri kwamba no, neno la Mungu linasema hivi, linaenda namna hii, na neno la Mungu hapa linakaa hivi.
Nakushukuru sana Mwalimu Isaya Benson, na vile vile pia wewe msikilizaji na mtazamaji ambaye unafuatilia IBM. Ni matumaini yangu makubwa kabisa kwamba umesikia na kuweza kufahamu yale ambayo mwalimu ameyazungumza kwa siku ya leo. Msingi wa kanisa unasemaje? Serikali pia inasemaje? Lakini ufalme wa Mungu nao unataka watumishi wa aina gani? Hadi kufikia hapo sina la ziada. Naitwa Daniel Mngoma Dicom na nimekuwa na Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu.